Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi kana bi'ibadihi khabiran basira. Wa tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Wa tabaraka alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlun min alhamd, wa u'minu bihi wa atawakkalu alayhi, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. ندين أن إله العرش ليس له شبه وليس له ند ولا مثلا، وأنه ليس جسما لا ولا عرضا، لكنه واحد في ذاته كملا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صاحب الراية البيضاء والجبهة الغراء والدين السمحاء، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته ومشى على طريقه إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها الإخوة المسلمون الأفاضل الأكارم، نحييكم بتحية لو رفعت إلى السماء لكانت بدرا منيرا، ولو وضعت على الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزجت بماء البحر لصار الملح الأجاج عذبا سلسبيلا. قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إننا نحمد الله أولا حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله حمد الحامدين، على أن جمعنا في هذا البيت الطاهر الطيب المطهر المطهر في ظلال طاعة الله سبحانه وتحت محبته وفي كنف رحمته جل جلاله، سائلين المولى كما أنه جمعنا في هذا البيت الطاهر أن يجمعنا في جناته جنات النعيم مع الصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وعنوان هذا اللقاء بإذن رب الأرض والسماء تحت عنوان سر الله. Tukiwa tumekutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, tukiwa katika rehma za Allah, tukiwa mahala ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kawaambia masahaba wake ya kwamba idha marartum bi riyadil janna farta'u, qila wa ma riyadul jannati ya rasul Allah, qala hilaqu dhikr.
Tukiwa katika mahala ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba wake, idha marartum biriyadhil janna fartau, mtakapopita katika mabustani ya peponi basi chumeni matunda yake. Qila, masahaba wakamuuliza Mtume, wama riyadhul janna ya Rasulullah, na ni yepi hayo mabustani ya peponi e Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema, hilaqu dhikr, ni vikao vya dhikr. Wa kharaja yawman Abu Huraira ila suqi almadina wanada fi nnasi bi'ala sautihi ya ahla suq antum huna wa mirathu nabiyi yuwazza wa yuqsam fi masjidi nabawi sharif. Siku moja Abu Huraira alitoka akaenda katika soko la Madina. Alipofika sokoni akasema kwa sauti kubwa, akiwaambia watu wa sokoni, enyi watu wa sokoni, ninyi mko hapa hali ya kuwa mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inagawiwa msikitini. Mwenye kutaka kupata bakhti ataka joho la Mtume, ataka viatu vya Mtume, ataka shuka alokuwa akijifunika Mtume, basi aende msikitini haraka, mirathi ya Mtume inagawiwa. Kila aliyopo msikitini anapata sehemu yake. Fatahara annasu watasaraa watasabaka ila amtiati dunyawiya, watu wakakimbizana, wakenda haraka, wakashindana kuelekea kupata yale machache ambayo Mtume aliyawacha katika maisha haya ya dunia. Falamma dakhalu almasjida min abwabiha, walipoingia msikitini kupitia milangoni kwake, falam yajidu illa halaqati dhikr, hawakukuta walichokikusudia, wakakuta watu wamekaa, yatadarasuna fima bainahum, wanafundishana wao kwa wao masala ya dini yao. Farajau khaibina ila Abi Huraira radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, wakarudi kwa Abu Huraira wakamwambia Abu Huraira, hatujakuta isipokuwa watu wamekaa wanafundishana. Abu Huraira akasema, wadhalika mirathu nabii, hiyo ndiyo mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falam yatruk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam malan dinaran wala dirhama walakinahu taraka hilaqa dhikr, hakuacha Mtume fedha, hakuacha mali, aliacha vikao vya dhikri, vikao vya kumtaja Allah subhanahu jalla jalaluhu. Fatuba lijalisiha watuba lisakiniha watuba lisamiiha watuba liman waaha watabaqaha. Basi uzuri ulioje yule ambaye atakaa katika vikao kama hivi, uzuri ulioje yule ambaye atatulia katika vikao kama hivi, uzuri ulioje yule ambaye atakayesikiliza yale yanayotolewa katika vikao kama hivi, halafu akaenda akatekeleza. Tubahu fayatubahu fayatubahu, hakika mtu huyu ndio atakuwa amefaulu, atakuwa amefaulu, atakuwa amefaulu. Khilafan lima fihi kathirun minan nasi, wengi katika watu hawajui thamani ya vikao kama hivi. Yataharauna wa yatasarauna ila dunya wa ma fiha, wanakimbilia yale yaliyo katika dunia na yaliyomo. Masaa 24 mtu yupo katika dunia, basi hana muda wa saa moja kumpa Allah akakaa akasikiliza darsa kwa ajili ya dini yake. Na ukitazama hawa watu ambao wengi hawasikilizi, hawataki kukaa katika hilaku dhikr, wakasikiliza yale ambaye yanawanufaisha katika dini na dunia yao, katika dini na akhera yao, basi utawakuta wako mbali na ile manhaji ya Allah subhanahu jalla jalalu, Na hawatekelezi katika Uislamu isipokuwa shiar, kushur, yale mambo ya dhahiria ya nje ambayo ndani yake hayana ruhu, hayana roho katika zile ibada. Walana fi hadha amthila kathira, na tuna mifano mingi kabisa katika masala haya ambayo mtu atafikiri kwamba yeye anaweza akawa anajua, lakini kiuhakika hasa utakuta watu wengi wako mbali na kujua na hawataki kukaa katika vikao vya wenye kujua. Al-Khalil ibn Ahmad, mmoja wa wanazuoni wakubwa wa lugha waliopata kutokea katika ulimwengu, asema annasu arba, watu wako namna nne. Mtu wa kwanza yadri wa yadri annahu yadri fadhalika alimun fattabi'uhu, yuko mtu anajua na yeye mwenyewe ajijua kwamba yeye ajua, asema basi mtu huyu ndiyo mwanazuoni, mfuateni. Wa rajulun yadri wala yadri annahu yadri fadhalika nasin fantabihu fanabbihuhu, na kuna mtu ambaye hajui, anajua, lakini bahati mbaya yeye mwenyewe hajui kama anajua, huyu kajisahau, mkumbusheni. Wa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri fadhalika jahilun, na kuna mtu ambaye hajui na bahati mbaya hajui kwamba yeye hajui, huyo ndo mjinga. Tajannaba minhu, jitenge pamoja, jitenge naye, usikae karibu naye. Na hali ya watu wengi katika zama zetu hawajui na hawajui kwamba hawajui, na wakikuta mahala ambapo wanafundishwa na wanaambiwa yale ambayo yatawajuza, yatawafanya wawe wanajua, hawakai ili wapate kujua. Tutatoa mfano katika sala tunayosali. Tukisimama watu wanaosali, tukisema tuwaulize watu maana ya tahiyatul mubarakatu lillahi salawatu batu assalamu ala nabii, mwanzo tu wa tahiyatu mpaka mwisho, basi hakika 90% ya watu wa msikiti watakuwa hawajui. Na ukimuuliza atakwambia hakadha taallamtu, hivi ndivyo nilivyofundishwa. Tayib, ulifundishwa ulipokuwa mtoto, hujafundishwa maana yake, lakini umekuwa inafikia daraja ujue nini unachofanya. Tuweke mfano ili masala haya yapate kuwa wadhi na yafahamike. Ikiwa mtu mmoja anatafuta fursa ya kukutana na rais, mfano anatafuta fursa ya kukutana na rais, baada ya muda mrefu wa kuhangaika akaipata fursa ile ya kukutana na rais. Siku amekutana na rais, rais akamwambia, ninakupa dakika chache, sema nini unachotaka, nina shughuli nyingi za kufanya. Akamwambia, mie nataka lakh. Rais akamuuliza nini maana ya lakh? Akamwambia, mie sijui maana ya lakh, almuhimu mimi nataka lakh, na wewe ndo rais, nitafutie lakh au unipe lakh. Rais akaona labda huyu mtu majnun shweya, majnun kidogo, mwehu labda. Haya, hebu sema jambo la pili. Akamwambia, almuhimu nataka jambo la pili unipe nakh. La kwanza lilikuwa lakh kwa lam, la pili nataka unipe nakh kwa nuni. Rais akamuuliza nini maana ya nakh? Kaambia, mimi mwenyewe maana ya nakh sijui, lakini muhimu unipe nakh, na wewe ndo rais, fanya mpango nipate nakh. Rais akaona hadha makbul, akili yake shوية mtihani. Akamwambia, sema la tatu nitakhalas na wewe, maana ishakuwa mtihani. Akamwambia, mimi la tatu nataka unipe liz. Akamwambia, liz nini maana ya liz? Akamwambia, hata mimi sijui maana ya liz, almuhimu nataka unipe liz, na wewe ndo rais, Halafu yake nitafutieni. Kwa tasawuri ya kibinadamu tutamsemaje mtu huyu? Tabani itakuwa akili zake hazijakaa sawa, au sivyo? Yaani amepata fursa dhahabia ya kukutana na rais, fursa aliyoitafuta kwa muda mrefu, hajaipata kwa muda mrefu, ameipata na anaichezea. Tutoe huu mfano aliokutana na rais, tuseme mtu anaitafuta fursa ya kukutana na Malikul Muluki wa Jabbaru samawati wal ardh, anatafuta fursa ya kukutana na mfalme wa wafalme Allah subhanahu jalla jalaluhu, Alqadir, Alalim, Alsamii, Albasir, Alwali, Alwakil, mwenye kila sifa ya ukamilifu. Katafuta fursa ya kukutana naye. Mautu ghafla anakuja, mautu baghtatan walkabru sunduku lamal. Amekaa na shauku ya kukutana na Allah wakati wa sala ya dhuhuri, anakuja wakati wa dhuhuri, anakutana na Allah. Allah anamwambia leta shida yako. Yule mtu anaanza kusoma shida, akiulizwa maana yake hajui. Tunategemea nini katika sala yake? Anakaa katika tahiyatu, anasema tahiyatu almubarakatu tayibatu salawatu lillah, assalamu alaika, assalamu alaina, ashhadu an la ilaha illa Allah, tayyib innaka hamidum majid. Tayyib anaweka pembeni. Nini maana ya tahiyatu mubarakatu tayibatu lillah? Sijui, almuhimu nimesali, nimemaliza, na hivi ndivyo nilivyofundishwa. Anaondoka. Ana nini katika sala yake? Na hizi ndio sala za wengi kabisa katika waja. Na anakuta darsa watu wamekaa wanafundishana mambo ya sala, basi yeye anajiona ni faqihi kumshinda Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, ajiona anajua kumshinda Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Hakai akasikiliza, haulizi maulama, yeye na dunia, dunia na yeye, muda wote yuko mbio. Atapata muda wa kucheza mpira, atapata muda wa kutazama mpira, atapata muda wa kwenda kwenye mikutano ya siasa, atapata muda wa kukaa anaongelea katiba, atapata muda wa kufanya mambo yake ya kidunia na kutafuta riziki, lakini hawezi kupata muda wa kukaa kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Atapata muda ya yote anayoyataka katika maisha ya dunia, lakini kutoa muda wake kidogo kwa ajili ya Allah ni jambo litakalokuwa zito katika maisha yake. Yatazama mambo haya, na ukitazama jinsi mambo yanapokwenda, inapelekea kwa mwanadamu kutasawar na kujua kwamba vipi pamoja na mambo yalipo wazi namna hii, lakini wengi katika binadamu wameghafilika, halafu wametoka. Ipo sababu ya msingi ambayo insha Allah tukijaliwa katika darsa alqadima tutaziongelea. Miongoni mwa sababu hizo ni shaitani, hawa nafsi. Lakini darsa shaitani, hawa nafsi na mengine mengi ni darsa kamili. Ama leo insha Allah Mungu akijalia, basi katika darsa ya leo tutaongelea sirrullah, siri ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, wa atharuhu fil khalqi, na athari yake katika viumbe. Leo insha Allah tutaongelea sirrullahi wa atharuhu fil khalqi, siri ya Allah na athari yake kwa viumbe. Na tunaposema siri za Allah subhana au siri ya Allah subhana, basi hatuwezi kuihisi, hatuwezi kuiona, hatuwezi kuinusa, haiwezi kuhisiwa na milango ya fahamu. Lakini siri ya Allah subhana jalla jalalu ni pale ambapo inapokuwa katika kiumbe, basi inadhihiri ile athari ya siri za Allah subhana katika kiumbe kile. Na tunapotaja siri ya Allah subhana, kwa maana tunazihimiza nafsi kuwa katika istidadi na uhba, katika kujiandaa, kwamba mwanadamu anapokuwa amepokea ile siri ya Allah subhana jalla jalalu, ndivyo anavyoweza kuhisi ladha ya ibada, Lilimani halawa, walidhikri halawa, walisalati halawa. Ibada ina utamu wake, sala ina utamu wake, dhikri ina utamu wake. Wakati gani mtu atahisi ule utamu wa dhikri? Wakati gani mtu atahisi utamu wa sala? Ukirejea zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi utakuta pale Mtume alikuwa anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal. Mtume akipata muda amekaa bila sala, basi anamwambia Bilal, arihna biha, tustareheshe, soma adhana, twende tukasali, tunataka tupate raha na starehe ya kuingia katika sala. Wakati gani mtu anaweza akapata starehe hii? Wakati gani mtu atahisi ladha kuingia katika sala? Leo watu wakiingia katika sala, imamu intawala qalilan, akirefusha tu imamu kidogo, tasma surakhati walwailati, tasikia masauti ya watu wanapotoka nje, na kila mmoja anaitazama saa yake. Huyu imamu hajaona sura isipokuwa sura hizi. Qul huwallahu ipo, inna ataina ipo, wala asri ipo. Ilikuwaje akasome Bakara leo? Ilikuwaje akasome amma yatasaaluna? Yote haya yanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna ile siri ya Allah subhana jalla jalalu katika zile ibada zetu. Siri ya Allah haijaingia katika ibada. Na leo tutataja athari, sehemu ya athari ya siri ya Allah subhana jalla jalalu, ambayo tutatazama ni kwa namna gani athari hii imeingia katika siri, katika kitu kile ikakiathiri, na kwa kuathiriwa kule basi ikawa kile kitu ni aya, ni dalili ya kuwepo kwake Allah subhanahu. Kwa tamhid, kwa kuanzia, unaweza ukaona Allah subhana jalla jalalu alimuuliza Mtume Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, akamuuliza Musa, Musa, umechukua nini kwa mkono wako wa kuume? Katika mkono wako wa kulia umebeba nini Musa? Na Allah subhana jalla jalalu wakati anamuuliza Musa alikuwa anajua nini alichobeba Musa, au sivyo? Kwa nini Allah amuulize Musa umebeba nini, hali ya kuwa Allah anajua kwamba Musa kabeba nini? Allah amemuuliza Musa kwamba kabeba nini ili Musa awe na yakini na kile alichokichukua kwamba ni kitu madia kisichokuwa na haraka yoyote isipokuwa kwa kufanya kwake Musa. Musa akamjibu Allah, ya asaya, bakora yangu, fimbo yangu. Na jibu hili lilikuwa linatosha kabisa kwa swala aliloulizwa. Lakini Musa hakuishia hapa, akaendelea kutaja sifa zingine za fimbo hii. Atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribun ukhra, kaambia naitumia, naitegemea, naiegemea, na vile vile ninateremshia majani kwa ajili ya wanyama wangu, na fimbo hii ina faida tele tu ninazo. Swali linakuja, kwa nini Musa karefusha jawabu wakati swali lilikuwa dogo? Musa umechukua nini? Musa umebeba nini? Katika majibu haya ya Musa kuna siri mbili. Siri ya kwanza kwamba Musa alikuwa anafurahika na munajati llahi subhana, na anatamani uendelee. Namna alivyokuwa akiongea na Allah, alikuwa anahisi kufurahika na anapenda munajati ule uendelee. Basi akarefusha jawabu ili mazungumzo baina yake yeye na Allah yaendelee. Na ndiyo unaona katika sala mashekhe wameulizwa, mtu kusali rakaa nyingi na kurefusha kiraa kipi bora? Wanaambiwa kurefusha kiraa ni bora kuliko kusali rakaa nyingi, khilafu watu wanavyofanya katika mwezi wa Ramadhani. Watu wanasali rakaa nyingi lakini kiraa kidogo. Lakini sunna na inavyotakikana watu wasome sana, hata kama rakaa ni kidogo, hata kama rakaa ni chache.
Kwa nini? Kwa sababu yule anayefanya ibada ile anahisi ladha na utamu na furaha ya kukaa mbele ya Allah, akawa anaongea na Allah, anatamani aendeleze ule munajaa na mukalama bainahu wa baina rabbil ibad, aendeleze ule yale mazungumzo baina yake yeye na baina ya Mola wa walimwengu wote. Kwa hiyo ni janibi ya kwanza ambayo Musa alikuwa anaitazama kwamba anapenda aendelee kuzungumza na Allah subhana jalla jalalu. Na unaona hata katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawataja watu saba ambao hao wametajwa kwamba wataingia, watapata kivuli siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Kivuli cha Allah subhana. Miongoni mwao wa rajulun qalbuhu muallaqun bilmasjidi idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi. Katika hao ni mtu ambaye atoka msikitini, moyo wake umefungamana na msikiti tangu anatoka mpaka anaporejea tena. Maana yake muda wote anatamani kukutana na Mola wake msikitini katika ibada. Huyu mtu anaenda anapata kivuli siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhana jalla jalalu. Na watu hawa ndio wamesifiwa na Allah subhana jalla jalalu. Ukienda kule katika surati Tauba, watu ambao wanapenda kubaki misikitini, watu ambao wanapenda kuja kuongea na Allah, watu ambao hawachukizwi na kuongea na Allah. Katika surati Tauba kule Allah subhana jalla jalalu anasema katika misikiti, fihi rijalun, katika misikiti hiyo kuna watu, kuna vidume, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa anis salah. Katika misikiti kuna watu wanamme kweli kweli, wa kwa maana ya neno, hawadanganywi na biashara, hawadanganywi na kuuza na kununua, katika kumtaja Allah na kukaa katika hilaku dhikri na kukaa katika vikao vya darsa kama hizi, hawadanganyiki. Wao wapo kwa ajili ya Allah subhana, kesh moja kwa moja kwa ajili ya Allah. Watu hawa si kwa sababu tu wao wanapenda kukaa msikitini, na si kwa sababu tu kwamba wao wanarudi msikitini. Maana mwingine anaweza akawa anarudi msikitini kufanya zogo, mwingine arudi msikitini kwa sababu mbele ya msikiti kuna darsa ya siasa imewekwa. La, kwa sababu watu hawa wanapenda kukaa, wanapenda kuongea na Allah, munajati llahi subhana. Kwa nini? Kwa sababu wamehisi kuingiwa ile siri ya ibada, siri ya Allah katika ibada, wao wameidiriki. Na unapoidiriki ile siri ya Allah katika ibada, maana yake unakuwa na shauku na mapenzi na unapenda daima wewe uwe ndani ya ibada ile kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika mawaqif inatajwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama sana mpaka miguu ya vimba. Kisa maarufu, Bibi Aisha akamwambia Rasulullah, malak, vipi Mtume, mbona ujipa tabu, mbona unaendelea kujipa mashaka? Allahu kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhara, Allah amekwisha kusamehe yaliyopita kama yapo na yatakayokuja kama yatakuja. Kwa nini uendelee kujipa presha na tabu? Unaendelea unafanya ibada mpaka miguu inavimba, unasimama usiku muda wote, istighfari sana, dhikri kwa wingi. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alam akuna abdan shakura, je, nisiwe ni mja mwenye shukurani? Kwa nini? Kwa sababu anahisi ladha na utamu na uzuri wa kukaa naongea na Allah subhana jalla jalalu. Wakati gani mimi na wewe tutaipata ile ladha ya kuongea na Allah subhana? Basi hapo ni ule wakati ambao mtu mwenyewe pale ambapo siri ya Allah subhana jalla jalalu itakapokuwa imeingia katika ile ibada, na ile siri ya Allah ipate kuingia katika ibada, basi ni lazima kuwa kuna njia ambazo mwanadamu ni lazima azipite aweze kufikia ile siri ya Allah, na anapoifikia ile siri ya Allah subhana jalla jalalu, basi hapo ndo mtu utashangaa kumwona mtu yupo katika dini dipi kale, unashangaa kwamba vipi mtu huyu sema haya mabadiliko kama kwake au kama haya watu wanavyosema.
Ala kulli hal, kwamba Allah subhana, katika moja ya faida ya Mtume Musa kurefusha jawabu alipokuwa akiongea na Allah, pamoja na kwamba suala lilikuwa dogo, lakini ilikuwa ni kupata unsi na ladha na uzuri wa kukaa anaongea na Allah subhana jalla jalaluhu. Na faida ya pili ambayo tunaipata katika fimbo hii tu ya Musa, na ambayo baadaye tutaona kwamba ilipoingiwa na siri ya Allah ilikuwa shani nyingine. Musa alikuwa anaihakikishia nafsi yake, suala lilikuwa limekuja kumuhakikisha Musa kwamba ulichokishika ni fimbo, fimbo ya mti umeikata na ambayo inatumika kama zinavyotumika bakora zingine, haina miza yoyote, haina fadhila, ubora, la, ni fimbo. Musa wakati anachunga zake wanyama, katoa kakata mti, katengeneza bakora kwa kuchungia wanyama wake na kuteremshia majani na kazi zingine ambazo za kibinadamu zinazofanywa na bakora. Kwa hiyo Mungu alipomuuliza Musa, alitaka Musa awe na yakini moja kwa moja kwamba hiyo ulioishika ni mti wala haina ubora wowote. Na Musa kwa kutia taakidi hilo na kulihakikisha hilo, ndio akataja na zile kwamba faida za fimbo, akasema kwamba hii naitumia kuegemea, natumia kuteremshia majani na kazi zingine za kibinadamu, si chochote si lolote, ni bakora tu. Walakin tanabba lamma halla fiha sirrun min asrari llahi subhana tahawalat tilka alasa ila mu'jiza. Pale siri ya Allah subhana jalla jalalu ilipoingia katika fimbo, fimbo ile ilibadilika ikawa sio fimbo, ikawa ni muujiza. Siri ya Allah ilipoingia katika fimbo, fimbo ikabadilika, badala ya kuwa fimbo ikawa muujiza. Na haikuwa ni jambo la kushangaza kwa Allah, lakini lilikuwa ni jambo la kushangaza kwa wanadamu akiwemo Musa. Siri ya Allah ilipoingia katika fimbo, Musa mwenyewe akatishika, akaogopa, akakimbia. Allah akamwambia, la, hawakimbii kwangu wa mitume, rudi Musa. Allah alipomwambia alqiha ya Musa, bakora hiyo mti una uhakika? Ndiyo ya Allah, mti tu huu nimeukata mwenyewe. Akamwambia alqiha ya Musa, haya itupe basi huo mti utupe. Faalqaha faidha hiya hayatun tasaa, alipoitupa siri ya Allah ikaingia ndani ya mti, pale pale mti ukabadilika ukawa nyoka. Na ulipobadilika Musa mwenyewe akaingiwa hofu, faaujasa fi nafsihi khifatan, Musa akaingiwa na hofu, mti huu umekuwa nyoka, mti huu niliokuwa nautumia kila siku, au toka zamani ulikuwa nyoka, mimi sijui, lakini mti ndo mti huo umebadilika kuwa nyoka. Allah akamwambia, la, si hofu, sikimbie, hapa kuna siri ya Allah imeingia katika fimbo. Na siri ya Allah ilivyoingia katika fimbo, basi ndiyo bakora imebadilika imekuwa nyoka. Basi ikamate, ikamate katika mkia wake. Basi Musa alipoikamata mara moja imekuwa tena nini? Imekuwa bakora. Sasa siri ya Allah subhana si kitu kidogo, ni kitu kikubwa ambacho mwanadamu lau kama atakifikia, mwanadamu lau kama atakijua, mwanadamu lau kama atakiona kwa macho ya basira, akawa yeye anaishi katika sirru min asrari llahi subhana, akawa anaishi katika siri miongoni mwa siri za Allah subhana, sayara la ajaib, ataona ya ajabu.
Abu Muslim al-Bahlani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, mimman dhaka wakhtarafa wa arafa, katika wale ambao waliingia na wakajua na wakaishi pamoja na sirri min asrari llahi subhana. Akamwambia mtu mmoja alipokuwa akimweleza habari miongoni mwa habari za siri kwamba unapopata siri ya Allah ikaingia katika ibada yako, ikaingia katika dhikri yako, ikaingia katika familia yako, ikastakiri katika moyo wako, basi akamwambia yule mtu, satara la ajaiba muthriyatin tartami tuhyi jiharan mayitan mafkuda. Asema satara la ajaiba, utaona mambo ya ajabu, utaona mambo ya ajabu, muthriyatin tartami, utaona mambo ya ajabu kwa wingi yanakuja. Kila utakachokiona utaona wewe ni cha ajabu, kwa sababu una siri miongoni mwa siri za Allah subhanahu. Utaona sala ni ajabu, utaona dhikri ni ajabu, utaona saumu ni ajabu. Zile asrari unazidiriki katika zile ibada, kila unachokutana nacho wewe basi utakiona ni cha ajabu katika maisha, kwa sababu una siri min asrari llahi subhana. Tuhyi jiharan mayitan mafkuda, basi waweza ukawaona watu ambao wamekufa kama kwamba wanafufuka kwa namna ambavyo utapokuwa unaona binuri albasira. Na hadithiwa mmoja katika maulama wetu ambaye Allah alimpa mtihani wa kutokuona, alikuwa katika halaka pamoja na wanafunzi wake wamekaa duara, halaka ya asubuhi wanasoma Qur'ani. Akasema baada ya shekhe kusoma, akasema asome mtu wa kwanza, akasoma mtu wa kwanza. Halafu akasema asome mtu wa pili, akasoma mtu wa pili. Halafu akasema asome mtu wa tatu, akasoma mtu wa tatu. Alipofika mtu wa nne akasema asome mtu wa tano, mtu wa nne akamruka. Mtu wa nne akabaki hapa fi haisa baisa, akabaki yupo kama hayupo. Kwa nini shekhe ameniruka? Kwa nini mimi sijatajwa? Kwani shekhe hajui kama kuna nne mpaka aende tano? Ikaendelea halaka, na ilipofika katikati yule kijana akakumbuka kwamba jana usiku alipatwa na janaba, lakini hakuwahi kukoga, alisahau. Akatoka bila kumwambia mtu, akaenda akajitaharisha, halafu akarudi katika halaka. Akafika katika halaka, akakuta halaka inamaliziwa katika kusoma Qur'ani, mtu wa mwisho anasoma. Alipomaliza mtu wa mwisho, shekhe